Kazi kubwa ya jukwaa namba moja ni kuwaunganisha wanaushirika kuwa kitu kimoja. Namba mbili, kuwasemea wanapokuwa wamekutwa na changamoto. Lakini namba tatu, kuhamasisha shughuli za ushirika. Naomba nitoe shukrani mbili tatu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikianza na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, katika kipindi chake cha miaka mitatu ametengeneza mazingira mazuri ya sisi wanaushirika kufanya kazi zetu. Naweza nikajaribu kufafanua. Wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, alikuta hali ya biashara ya tumbaku imeshuka kwa maana ya uzalishaji, ununuzi wa hovyo na bei ya zao lenyewe, lakini gharama kubwa ya pembejeo, na maana mkulima alikuwa anaweza akaambulia bure katika msimu mzima. Lakini hilo amelirekebisha. Kwanza ameongeza uzalishaji kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hivi wakulima tunalima tani yetu, yaani unalima kutokana na uwezo na mtaji wako wewe mwenyewe mkulima. Lakini namba mbili, ununuzi, makampuni yanayonunua tumbaku yameongezeka. Kwa hiyo manyanyaso ya kukaa na tumbaku kwa muda mrefu yamekuwa hayapo. Lakini kwenye swala la pembejeo, wakati hajaingia madarakani pembejeo hususan mbolea na madawa zilikuwa juu. Lakini katika kipindi chake hiki tumeshuhudia mwaka huu mbolea na vitendea kazi vingine vimepungua bei. Lakini vile vile amekuwa na safu nzuri ya uongozi. Mfano katika mkoa wetu wa Tabora tuna mkuu wa mkoa makini Mheshimiwa Paulo Matiko Chacha amejipambanua, na tumeona katika kipindi kifupi cha mwezi mmoja kwenda miwili amefanya kazi kubwa kuzuia shughuli za ulanguzi wa tumbaku na kusimama pamoja na wanaushirika kuhakikisha haki zao zinapatikana. Malalamiko ambao wanaushirika wetu wamekuwa wakipaza sauti. Malalamiko yenyewe ni kwenye swala la bei ambavyo tumbaku inanunuliwa. Wote tunafahamu mwaka huu kumekuwa na adha ya mvua kubwa. Wakulima wetu mabani yamedondoka, wakulima wetu wameweka mbolea mara mbili mbili, mara tatu tatu. Kwa hiyo gharama za uzalishaji zimekuwa ni kubwa kuliko misimu mingine. Lakini tumeingia kwenye hali ya masoko, makampuni baadhi yanawakandamiza wakulima kwa kununua tumbaku kwa chini ya $2. Kitu hiki wakulima watashindwa kurejesha mikopo walioichukua kwenye mabenki. Pamoja na kulalamikia baadhi ya makampuni, yako makampuni kwa mfano G4 Agro Limited, kampuni ya Vodsel na kidogo Magefa. Hao wamekuwa wanafanya vizuri, wanatoa wastani. Ukienda kwenye masoko kule wanakununua tumbaku, wakulima wanatoka na furaha. Lakini makampuni mengine hayafanyi vizuri. Kwa hiyo tumelazimika kuzungumza na waandishi wa habari, kuzungumza kama wanajukwaa la ushirika kwamba hali ya wakulima wetu wananyongewa sana. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo tumelazimika kuja tupaze sauti, serikali ya mkoa isikie, ikiwezekana na mheshimiwa waziri wajaribu kukaa na hawa wanunuzi wetu wa tumbaku waache kunyanyasa wakulima. Hatutetei wakulima kwamba tumepata taarifa kwamba wanalalamika wakulima wanafunga ngulai. Ngulai na swala la kununua bei ya chini ni vitu viwili tofauti. Na sisi wenyewe kama jukwaa la ushirika hatuungi mkono mtu kuweka takataka kwenye tumbaku au kuingiza vitu visivyo tumbaku katika tumbaku. Tunataka mkulima afunge tumbaku yake, na anapofunga tumbaku yake apewe bei inayostahili kulingana na daraja la tumbaku. Lakini kumekuwa na kizingizio hicho kwamba wanachanganya tumbaku sijui na nini. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunachokitaka, wakifika kwenye soko, wao wana wale mabayazi wao waliowaamini, wakague mabelo yote ya wakulima.
Wanachama wanaushirika wanalalamika. Kuna baadhi ya makampuni wanunuzi wao na lugha zisio sahihi kwa wakulima, lugha ambayo inamfanya mkulima anakata tamaa wakati amejikita kufanya shughuli zaidi ya miezi 9. Tunakuwa tunaomba serikali tusaidie kuingilia kati, lakini pia hata wakubwa wao kwenye makampuni wasaidie kuambia watu wao kwamba zao la tumbaku ni zao la biashara ambalo ni la kukaa na kuzungumza kama kunakuwa kuna changamoto na si kumfokea mkulima aidha kumtukana. Lakini pia jambo la pili ni utofauti wa bei. Makampuni yako mengi kama tunavyosikia au kama tulivyokwishaona, na unaweza kukuta eneo moja lina kampuni tatu. Uzalishaji wa tumbaku, ubora wa tumbaku ni ule ule, lakini unakuta kampuni hii ina wastani mdogo, hii nayo inakuwa na wastani wa juu. Tunashindwa sasa kupata majibu ni nini kinachosababisha kampuni moja inatoa bei ya juu, kampuni nyingine inatoa bei ya chini. Serikali imejitahidi kufanya mambo mazuri na makampuni yamekuwa ni mengi, lakini wingi wa makampuni isiwe sababu ya kunyanyasa mkulima. Tutashindwa kufikia malengo ya kesho na kesho kutwa.